Don't fight every fight which comes ahead of you.
Usijipiganie vita, usipiganie vita kila aina ya vita zinazokuja mbele yako.
You might be wasting your energy and stamina.
Unaweza kuwa unapoteza nguvu zako tu bure.
Wherever you go fighting,
Popote unapoenda kupigana,
make sure you are fighting the right fight,
hakikisha unapigana vita vilivyo vizuri,
lest you waste your time and energy.
ama sivyo poteze muda wako na nguvu zako.
Another thing is about the race, the course.
Kitu kingine ni kuhusu ule mwendo,
The course which has been laid before you.
ule mwendo ambao umewekwa mbele yako.
Paul says, "I have finished the race."
Paulo akasema nimeumaliza mwendo.
He knew that he had a race to finish.
Alijua kwamba mbele yake kuna mwendo aumalize.
Brother, sister, know that you have a race before you.
Ndugu dada, jua mbele yako kuna mwendo, wala usipoteze muda wako.
Don't waste your time. Keep on your race,
Zidi kutulia katika kupiga mwendo, maana ni lazima umalize mwendo.
because you have to finish it. Number three is faith.
Ya tatu ni imani.
He says, "I have kept the faith."
Nasema nimeilinda imani.
Don't know how many years Paul lived.
Sijui aliishi miaka ngapi Paulo,
But from the time he got saved
lakini kutoka wakati alipookoka
to the time he went to meet the Lord, he says, "I have kept the faith."
mpaka alipoenda kuona Bwana, akasema nimeilinda imani.
How many things?
Mambo mangapi?
People are wasting time fighting the wrong battle.
Watu wanapoteza muda mwingi katika kupigana vita vilivyo si sawa.
Our enemy is the devil.
Adui yetu ni shetani.
The Bible says he is looking for somebody to devour.
Biblia inasema kwamba anatafuta mtu ammeze,
He is roaring like a lion, looking for somebody to devour.
ananguruma kama simba akitafuta mtu ammeze.
Our enemy is one, the devil.
Adui yetu ni mmoja tu, shetani.
Don't waste time fighting other people.
Usipoteze muda kupigana na wengine.
Number two, keep on your race.
Ya pili, tulia, tulia katika mwendo.
Those who are running,
Wale wanaopiga mwendo,
everybody has his own lane.
kila mtu ana laini yake.
Maybe your lane is number one, maybe it is the last.
Labda laini yako ni ya kwanza, huenda laini yako ni ya mwisho,
But you have to follow the rules of the game.
lakini lazima uweke utii sheria ya mchezo.
When you go to another lane,
Unapoingia kwa laini nyingine si yako, unakosa ama unatolewa kwa hizo mbio,
you are disqualified. And you have to finish the race
na ni lazima ukapigane na ushinde au umalize mwendo hata kabla upewe ile zawadi.
before you are given a reward. Amen.
Amen.
And the final thing is faith.
Na ya mwisho, kitu cha mwisho ni imani,
Keeping the faith.
kuilinda.